Service into your hands. We are praying, oh God, for your mercy. We are praying, oh Jehovah, for your glory. In the name of Jesus, bless our viewers wherever they are. In the name of Jesus. Father, I thank you for all the Christians in the whole world. Bless them, protect them, O Jehovah, in the name of Jesus. Father, we bless you. Lord, we magnify your holy name. We thank you for this month, the month of August, the month of harvest, in the name of Jesus. I bless this month in the name of Jesus. Father, we give you praise. We give you honor and glory. In Jesus' mighty name, we pray believing. Amen. In Jesus' name we pray. Hallelujah. Praise the Lord. I say praise the Lord. Amen. God bless you. Thank you for coming. Amen. Can you just wave at me? Hallelujah. Praise the Lord. I say praise the Lord. Amen. God bless you. You may have your seats in Jesus' name.
Unaweza keti kwa jina la Yesu.
Hallelujah. It's yet another day,
Ni siku nyingine tena,
the day that the Lord has made for us to rejoice.
siku ambayo Bwana ametengeneza ili tuweze kufurahia.
It is God's day.
Ni siku ya Mungu,
It's the day of the Sabbath.
ni siku ya Sabato.
We give him all the glory and honor.
Tunampa utukufu wote na heshima.
Amen.
Amen.
This is the first Sunday of the month of August.
Ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 8
Number 8 is a number of harvest.
na nambari 8 ni namba ya mavuno.
I decree from today in the name of Jesus
Ninatangaza kuanzia siku ya leo
that you shall harvest in the name of Jesus Christ.
kuwa utaenda kuvuna kwa jina la Yesu.
The glory of God shall be upon your life.
Utukufu wa Mungu utakuwa juu ya maisha yako.
You shall be favorably anointed,
Utakuwa umetiwa mafuta
and the power of God will work for you
na nguvu za Mungu zitakufanyia kazi kwa jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. Well, I would like to welcome all our viewers wherever you are worldwide.
Ningependa kukaribisha watazamaji wetu wote.
I want us to read in the book of Psalm 41.
Nataka tusome katika Zaburi
Psalm 41.
41.
We are going to read 6 verses.
Tutaenda kusoma mistari 6.
Psalm verse 1.
Zaburi mstari wa kwanza.
The Bible says,
Biblia inasema,
Blessed is he that considereth the poor. The Lord will deliver him in time of trouble.
heri yule mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki. 41.
Psalm 41 verse 1.
Zaburi 41 mstari wa kwanza. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu.
The Lord will preserve him and keep him alive,
Bwana atamlinda na kumuhifadhi hai,
and he shall be blessed upon the earth, and thou wilt not deliver him unto the will of his enemies.
naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake.
The Lord will strengthen him upon the bed of languishing. Thou wilt make all his bed in sickness.
Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia.
Verse 4, I said, Lord, be merciful unto me, heal my soul, for I have sinned against thee.
Mstari wa 4, nami nalisema, Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi.
Underline verse 5.
Piga mstari hiyo ya 5.
Mine enemies speak evil of me, when shall he die, and his name perish?
Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini, jina lake likapotea.
And if he Come to see me, he speaketh vanity. His heart gathereth iniquity to itself. When he goeth abroad, he telleth it.
Na mmoja wao akija kunitazama asema uongo, moyo wake ujikusanyia maovu, naye atokapo nje uyanena.
May the Lord bless his word in the name of Jesus Christ.
Bwana alibariki neno lake kwa jina la Yesu.
Today being a special week,
Siku ya leo ikiwa ni wiki ambayo ni spesheli,
as we maneuver in the Word of God,
tunapojaribu kuingia kupenya katika neno la Mungu,
I want to teach on the subject entitled Deliverance from the Old Seat of Power.
tutaenda kuongea kuhusu ujumbe kukombolewa kutoka kwa kile kiti cha kitambo cha nguvu.
Deliverance from the old seat of power.
Kukombolewa kutoka katika ule mji wa nguvu.
Brethren, we are living in the last days.
Wapendwa, tunaishi katika siku za mwisho.
And the church and the Christians have forgotten that we are in the last days.
Na kanisa na Wakristo wamesahau kuwa tuko katika siku za mwisho.
Men have been trapped by the enemy,
Wengi wamenaswa na adui
and they have come to believe that we still have more time to live here on earth.
na wamekuja kuamini kuwa bado tuko na muda wa kuishi duniani.
And unknowingly, people have been persuaded to follow the works of the enemy.
Na bila kujua watu wameshawishiwa kuweza kufuata kazi za shetani.
In the last 3 months,
Katika mwezi 3 zilizopita,
the rate of backslidden Christian has gone higher
kiwango cha Wakristo ambao wamerudi nyuma imeenda juu,
because the church has not been strong enough to speak about their God.
kwa sababu kanisa haijakuwa na nguvu kamili ya kuweza kuongea kuhusu neno la Mungu.
Many people have been drawn back to where they came from.
Wengi wamevutwa nyuma mahali ambapo walitoka.
Many people have gone back to the old places of imagination.
Wengi wamerudi mahali pale ambapo hawawezi ukafikiria.
There is no longer faith in the church.
Hakuna tena imani katika kanisa.
People have backslidden.
Watu wamerudi nyuma.
People have no faith.
Watu hawana imani.
They have feared Corona more than even the devil himself.
Wameogopa korona hata kushinda shetani mwenyewe.
Corona is there. It shall be there.
Korona iko mahali pale na itakuwa mahali pale
And we shall overcome it in the name of Jesus Christ.
na tutaishinda kwa jina la Yesu.
It's only those people with the faith,
Ni wale tu watu walio na imani,
men and women who have faith in their God,
wake na wanaume walio na imani kwa neno la Mungu, ambao wataweza kushinda hili janga.
that will overcome this calamity. The Bible says in Psalm 41 verse 1,
Na Biblia inasema katika Zaburi ya 41,
blessed is he that considereth the poor.
heri amkumbukaye mnyonge,
The Lord will deliver him in time of trouble.
Bwana atamuokoa siku ya taabu.
Blessed is he that remembereth the poor,
Heri amkumbukaye mnyonge,
because in his days of trouble the Lord shall deliver him.
maana katika siku zake za taabu Bwana atamuokoa.
Child of God, behind every throne resisting you,
Mtoto wa Mungu, katika kila kiti ambacho kinakukataa
there is power that is backing it.
kuna nguvu ambayo inaipa support.
You need to resist the spirit of the enemy.
Inastahili uweze kukataa hiyo roho ya adui.
God called you for a purpose.
Mungu alikuita akiwa na kusudi.
We have a vision.
Tuko na maono,
We have a call to fulfill.
tuko na mwito wa kuweza kukamilisha.
We cannot afford to backslide this time.
Hatuwezi tukarudi nyuma wakati huu.
We cannot afford to ashame our God.
Hatuwezi tukamwaibisha Mungu wetu.
We cannot afford to abandon the church,
Hatuwezi tukaacha kanisa,
because life is in God.
kwa sababu maisha iko kwa Mungu.
Our victory is in God.
Ushindi wetu huko kwa Mungu,
Our success is in God.
na mafanikio yetu iko kwa Mungu, na hatima yetu iko kwa Mungu.
Our future is in God. Your insurance is in God.
Uhakikisho wako uko kwa Mungu.
No matter how much you have acquired in life,
Haijalishi umepata kiasi gani katika maisha,
unless God be your guide,
Mungu asipokuwa mlinzi wako, wewe utashindwa.
you are doomed to fail. The Bible says that blessed is the man that considereth the poor,
Biblia inasema heri amkumbukaye mnyonge,
because the Lord will deliver him from trouble.
maana Bwana atamuokoa siku ya taabu, na Bwana atamlinda.
The Lord will preserve him. Wherever you are, if you have considered the poor, if you have used your wealth to bless the poor,
Mahali popote ulipo, kama umeweza kumkumbuka mnyonge, kama umeweza kutumia mali yako kubariki mnyonge, Biblia inakuita mtu aliyebarikiwa.
the Bible calls you blessed man. You are protected because of the good deeds you have done.
Umelindwa kwa sababu ya yale matendo mazuri uliyotenda.
Verse 4, the Bible says, I said, Lord, be merciful unto me, heal my soul.
Mstari wa 4 inasema, nami nalisema Bwana unifadhili.
We need to cry to our God to heal our soul.
Inastahili tumulilie Mungu aweze kuponya nafsi zetu,
Because if God cannot protect your soul,
kwa sababu kama Mungu hawezi akalinda nafsi yako,
no man has power to protect your soul.
hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kuweza kuilinda.
You need to keep yourself in the Word of God.
Inastahili ujiweke ndani ya neno la Mungu.
Child of God, be faithful to God.
Mtoto wa Mungu, kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Whatever power that has been resisting you,
Nguvu yoyote ambayo imekuwa ikikukana, baada ya ibada hii itaenda kuachilia kwa jina la Yesu,
after this service, it shall surrender in the name of Jesus Christ. Because I want you to be delivered from the old seats,
kwa sababu nataka uweze kukombolewa kutoka katika ile hali ya kitambo, kutoka katika zile maroho za babu zako.
from ancestral spirits. Romans chapter 13, verse 1 and 2.
Warumi 13 mstari wa 2
The Bible says that let every soul be subject unto the high power.
kuwa inasema kuwa na kila roho kuweze kutii nguvu zile za nguvu,
For there is no power but of God.
kwa sababu hakuna nguvu nyingine ila ya Mungu.
There is no power but of God.
Hakuna nguvu nyingine ila za Mungu.
Under this anointing, I want to humiliate every power that has risen against your success in the name of Jesus.
Chini ya upako huu nataka kuaibisha kila roho ambayo imeinuka kinyume na mafanikio yako kwa jina la Yesu.
Because the Bible says that let every soul be subject unto the higher power.
Maana Biblia inasema na hivyo amwasie mwenyewe mamlaka,
Subject your ministry unto the higher power.
ukaweze kuweka huduma yako kwa nguvu ambazo ni kubwa.
Subject your business unto the higher power.
Achilia biashara yako kwa nguvu ambazo iko juu.
Child of God, subject your life unto the high power.
Mtoto wa Mungu, achilia maisha yako kwa nguvu ambazo iko juu.
There is power that is above,
Kuna mamlaka ambayo iko juu,
that no power under the sun can resist.
kuwa hakuna nguvu chini ya jua inaweza ikakataa.
Verse 2, the Bible says, whosoever therefore resisted the power,
Mstari wa 2 inasema hivyo amwasie mwenye mamlaka
resisted the ordinance of God,
ushindana na agizo la Mungu,
and they that resist shall receive to themselves damnation.
nao washindanao watajipatia hukumu.
Child of God, time has come for you to rethink your ways.
Mtoto wa Mungu, wakati umefika wewe kuweza kufikiria tena kuhusu njia zako.
Nothing reasonable
Hakuna chochote ambacho ni cha maana ambacho kinatendeka.
happens. Nothing reasonable will happen unless you decide to move forward.
Hakuna kitu ambacho ni cha maana ambayo itatendeka usipoamua kusonga mbele.
You need to overcome the old spirits,
Unastahili kuweza kushinda ile roho ya kitambo, ile kiti ya kitambo, mahali ambapo ulikuweko hapa awali.
the old seat, the place where you used to be. Hallelujah.
Haleluya.
What is the spiritual seat? What is a spiritual seat?
Ni nini hii kiti ambacho ni kiroho, ya cha kiroho?
Spiritual seat.
Hizi kiti cha kiroho,
The old seat.
ile kiti cha kitambo
It is an operation base of power.
ni kazi ambayo inafanya na uweza.
It is a controlling power or tower.
Ni nguvu ambayo inatawala.
It is a place where spirit speaks on your behalf.
Ni mahali ambapo roho inanena kwa niaba yako.
You are what your altar has said.
Wewe ni kile ambacho madhabahu yako imesema,
Your life is determined
na maisha yako inaamuliwa
but from the altar that controls your destiny.
kutoka kwenye madhabahu ambayo inatawala katika hatima, inaongoza hatima yako.
He that is higher than the highest and stronger than the strongest shall take over your battles in this season in the name of Jesus Christ.
Yule ambaye hako juu kuliko walio juu, ambaye tena ni ana nguvu kuliko wenye nguvu, ataweza kuchukua vita vyako wakati huu kwa jina la Yesu.
You shall never again sing defeat.
Hautawahi imba tena kushindwa.
Child of God, defeat that spirit of the enemy.
Mtoto wa Mungu, uweze kushinda hiyo roho ya adui.
The devil is outside there to discourage people.
Shetani yako pale nje ili kuvunja watu moyo.
The devil is outside there to show you that there are no good things.
Shetani yako pale nje kukuonesha kuwa hakuna mambo mazuri.
The spirit of the enemy is outside there
Roho ya adui iko pale nje
to discourage the church, to discourage men and women of God,
kuweza kuvunja moyo kanisa, kuweza kuvunja moyo wake na waume wa Mungu,
so that they may not achieve their goals.
ili wasiweze kufikia hatima zao.
This time round, in the month of August,
Na siku hii katika huu mwezi wa 8
you should pray.
inastahili uombe,
Pray to your God so that you may come out of the old seat
uombe kwa Mungu wako ili uweze kutoka katika ile kiti cha kitambo kwa jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. May the Lord deliver you from the old nature in Jesus' name.
Wacha Bwana aweze kukukomboa katika hali ya kitambo.
The Bible says in verse Psalm 41 verse 5,
Biblia inasema katika Zaburi 41
mine enemies speak evil of me.
kuwa adui zangu wananena mabaya kunihusu.
This is very powerful.
Hii ni ya nguvu sana.
This is the message of the month.
Hii ni ndiyo ujumbe wa mwezi,
Mine enemies speak evil of me.
kuwa maadui zangu wananena kinyume nami.
They will never speak good of you.
Hawatawahi nena mazuri kukuhusu.
They are outside there to discourage you.
Wako pale nje kukuvunja moyo.
They are outside there to tell you you will die soon.
Wako pale nje kukuambia kuwa utakufa hivi karibuni.
They are outside there to tell you you have no value.
Wako pale nje kukuambia kuwa hauna dhamana.
They are outside there to tell you that your children are useless.
Wako pale nje kukuambia kuwa watoto wako hawana maana.
Psalmist says that mine enemies speak evil of me.
Na Zaburi anasema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya.
They have already determined your death.
Washaamua tayari kifo chako.
They have already determined where you shall be buried.
Washaamua mahali ambapo utazikwa.
In the name of Jesus Christ, I rebuke the spirit of death in your family in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo, ninakemea roho ya mauti katika familia yako kwa jina la Yesu.
I prophesy this morning, in the name of Jesus, I terminate the spirit of death in your family.
Ninakutabiria asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo, ninaondoa roho ya kifo katika familia yako.
You shall not bury your own this month in the name of Jesus.
Hautaweza kuzika walio wako kwa jina la Yesu.
The power of God shall protect you in the name of Jesus Christ.
Nguvu za Mungu zitakulinda kwa jina la Yesu.
Can I hear amen from somebody?
Nipate amina kutoka kwa mtu.
I say the power of God shall protect you in the name of Jesus.
Nasema nguvu za Mungu zitakulinda kwa jina la Yesu.
Whatever the enemy has plotted against you
Chochote ambacho adui amepanga kinyume chako
shall never come to pass in Jesus' name.
haitawahi timia kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu atakuwa mlinzi wako.
Because God shall be your protector. Oh, Makasandale Abosika. The Bible says that my enemies speak evil of me.
Biblia inasema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya.
Can you lift up your right hand and say, my Father, my Father?
Inua mkono wako kulia useme baba yangu, baba yangu.
Say it louder, my Father, my Father.
Sema baba yangu, baba yangu.
In the name of Jesus, I denounce evil spirits.
Kwa jina la Yesu ninakemea roho
Say every evil word that has been spoken against my life, I destroy it in the name of Jesus.
kuwa kila neno mbaya ambalo limenenwa kinyume na maisha yangu ninaiharibu kwa jina la Yesu.
Say every evil word that has been spoken against my life, I destroy it in the name of Jesus.
Sema kila neno mbaya ambalo limenenwa kinyume na maisha yangu ninaiharibu kwa jina la Yesu.
Can I hear the loudest amen in Jesus' name?
Nipate amina kubwa kwa jina la Yesu.
My enemies speak evil of me.
Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya.
If there are people who have lined up to speak against your business,
Kuna watu ambao wamejipanga kunena kinyume na biashara yako siku ya leo.
today, God shall make sure
Mungu atahakikisha
that your success
kuwa mafanikio yako
is seen by them.
itaweza kuwa, wataweza kuiona.
Number two, the Bible says, when shall he die?
Ya pili, Biblia inasema ni siku gani atakufa.
Imagine evil imaginations.
Fikiria tu, wanafikiria tu mabaya.
That is the mind of the enemy.
Hiyo ndiyo akili ya mwanadamu.
They think evil of you.
Wanafikiria tu mabaya kukuhusu, hawana chochote kizuri kukuhusu.
They have nothing good for you. Please disconnect yourself
Tafadhali jiondoe kutoka mahali pale, kutoka kwa watu waovu.
from evil men. They have nothing good for you.
Hawana kitu kizuri kwa ajili yako.
They always speak negative.
Kila wakati wananena kinyume, lakini nguvu za Mungu, Baraka za Mungu itakuwa juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
But the power of God, the Blessings of God shall be upon your life. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
I command the power of God
Ninaamuru nguvu za Mungu iweze kukufanyia kazi kwa jina la Yesu.
to work for you in Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Verse 6. Psalm 41 verse 6.
Mstari wa 6.
And if he come to see me,
Na mmoja wao akija kunitazama anasema uongo,
he speaketh vanity. His heart gathereth iniquity to itself.
moyo wake ukijusanyia maovu.
That's the nature of the enemy.
Hiyo ndio hali ya adui.
Deliverance
Kukombolewa
from the old seat.
kutoka katika kiti cha kitambo.
The church must be delivered
Kanisa lazima likombolewe
from old seat,
kutoka katika kiti cha kitambo,
backsliding seat,
kule kurudi nyuma, kiti cha kurudi nyuma,
and progressive seat,
kiti cha kutosonga mbele,
the throne of sickness.
ile kiti cha magonjwa.
We must come out of it in Jesus' name.
Lazima tuondoke kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
How can you know that you are under the influence of the old seat?
Utajuaje kuwa wewe umeweza kuathiriwa na ile kiti cha kitambo?
Number one,
Ya kwanza,
when your life becomes unbearable,
wakati ambapo huwezi kuvumilia tena maisha yako,
you pray, nothing happens.
unaomba na hakuna kitu kinatendeka,
You try to work hard,
unajaribu kufanya kazi kwa bidii lakini hakuna mafanikio.
no achievements. If that is what is happening in your life,
Kama hicho ndicho kinafanyika katika maisha yako, inamaanisha
then automatically your life is now controlled from the old seat.
maisha yako inaweza kutawaliwa kutoka kwenye kiti cha kitambo.
May the Lord deliver you from that seat in the name of Jesus Christ.
Wacha Bwana akukomboe kutoka katika hicho kiti kwa jina la Yesu.
Number two, when you can hardly rise up above particular levels in your life.
Ya pili,
There are people who have been stagnant.
wakati ambapo kuna kiwango uwezi ukainuka na ukaipita, umesimama tu mahali pamoja.
There are people who have been stagnant for the last 3 months.
Kuna watu ambao wamebaki tu mahali pamoja miezi 3 iliyopita, haufanyi mafanikio yoyote.
You are not making any progress. That is a sign of the old seat.
Hiyo ni ishara ya kiti cha kitambo.
Your life is being controlled
Maisha yako inaongozwa
from the enemy's throne.
kutoka kwenye kiti cha maadui.
May the Lord deliver you from that spirit in Jesus' name.
Wacha Mungu akukomboe kutoka kwa hiyo roho kwa jina la Yesu.
When you are experiencing backwardness,
Wakati ambapo unasikia kurudi nyuma,
anytime you experience backwardness,
kila wakati ambapo unasikia kurudi nyuma,
that one does not come from God.
haitoki kwa Mungu.
Something wrong is happening somewhere.
Kuna kitu ambacho kinafanyika mahali.
Rise up and pray
Inuka na uombe
and refuse to be misused.
na ukatae kutumiwa vibaya kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu, umelindwa.
You are protected. The anointing of God will work for you.
Upako wa Mungu utakufanyia kazi.
Don't deliver your life and your business to evil spirits.
Usiachilie maisha yako na biashara yako kwa maadui.
Never again should you believe
Usiwahi tena kuamini chochote
anything that pulls you down.
ambayo inakuvuta chini.
Backwardness
Kurudi nyuma
is not godly.
haitoki kwa Mungu.
We need to stand firm.
Inastahili tusimame imara.
We need to reclaim our liberty.
Inastahili tuitishe tena uhuru wetu.
You are not created to fail in life.
Haukuumbwa uweze kushindwa katika maisha.
You are a winner.
Wewe ni mshindi.
Jehovah God is your father.
Jehova Mungu ni baba yako.
You are not here by mistake.
Au yuko mahali hapa kwa ajali.
Let nobody lie to you.
Kusiwe na yeyote atakaye kudanganya.
Let no devil lie to you.
Usiache adui akuweze kukudanganya.
God has not taken you somewhere for you to fail.
Mungu hajakupeleka mahali ili ushindwe.
The Bible said that the steps of the righteous are ordered by God.
Biblia inasema kuwa hatua za mwenye haki huongozwa na Mungu.
If you are experiencing hardship,
Kama wewe unasikia kushindwa,
it is time to rise up and pray.
ni wakati wa kuinuka na kuomba.
Otherwise, the enemy will pull you down and he will make sure you die physically and spiritually.
Bure shetani atakuvuta chini na hakikisha umekufa kiroho na pia umekufa kimwili.
Stand firm.
Simama imara.
Be prayerful.
Kuwa mtu mwombezi.
Fix your mind to your God.
Wewe weka akili yako kwa Mungu.
No matter what happens,
Haijalishi nini inafanyika,
God is still God.
Mungu bado ni Mungu.
Put your trust in God.
Weka tumaini lako kwa Mungu.
Child of God,
Mtoto wa Mungu,
we must overcome.
lazima tushinde.
Amen.
Amen.
The church must stand firm.
Kanisa lazima lisimame imara.
This is not time to backslide.
Usio wakati wa kurudi nyuma.
This is not time to close yourself into your house.
Usio wakati wa kujifungia ndani ya nyumba yako.
That house is just too small for you.
Hiyo nyumba ni ndogo kwako.
God has given you the whole world.
Mungu amekupa dunia nzima.
Allow him to command your steps.
Mruhusu yeye kuongoza hatua zako.
Don't listen to evil people.
Usiwasikilize watu waovu.
I've told you there are men outside there.
Nimekuambia kuna watu pale nje
They have already put you in a cage.
tayari wamekufungia mahali.
No matter how hard you work,
Haijalishi unafanya aje kazi kwa bidii, hawatawahi kukupongeza.
they will never appreciate you. But our God
Lakini Mungu wetu
shall reward your labor with favor.
ataenda kuzawadi kazi yako na
Can you lift up your hands and say, my Father, my Father?
sema, baba yangu, baba yangu,
Say it louder, my Father, my Father.
baba yangu, baba yangu, kwa jina la Yesu, katika mwezi huu wa 8, Mungu wangu, baba yangu, ukazawadi kazi yangu na kibali.
In the name of Jesus, in the month of August, my God, my Father, reward my labor with favor. Say 7 times.
Sema mara 7, ukazawadi kazi yangu na kibali.
Reward my labor with favor. Number 2.
Ya pili,
Number 3. Number 4. Number 5. Number 6. Number 7. Can you stand on your feet in Jesus' name?
simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu.
Our viewers, wherever you are, I bless you in the name of Jesus Christ. I decree this wonderful morning that the Lord shall fight for you, no matter what you are passing through.
Watazamaji wetu wawabariki. Ninatangaza asubuhi njema kwa Mungu atakupigania. Haijalishi nini unapitia.
Those that are in ICU, the Lord will stretch his hand, and the King of Kings is healing you right away wherever you are.
Wale ambao wako katika chumba cha mahututi, Mungu atanyosha mkono wake na mfalme wa wafalme anakuponya sasa hivi mahali popote ulipo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ukaweze kukombolewa, ukaweze kuokolewa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Be delivered. Be saved. In the name of Jesus. Let the power of God reign in your life and in your ministry.
Wacha nguvu za Mungu ikatawale katika maisha yako na katika huduma yako.
Receive divine healing.
Pokea uponyaji wa kiungu.
God is restoring good things in your life.
Mungu anarudisha mambo mazuri katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Never give up again.
Usiwahi kata tamaa tena.
God has not given up on you.
Mungu hajakuachilia.
God is your protector.
Mungu ni mlinzi wako, yeye ni mponyaji wako.
He is your healer. I decree and declare from today, your life will never be the same again.
Na ninatangaza na kuamuru kuanzia siku ya leo, maisha yako haitabaki tena vile.
Your business will never be the same again.
Biashara yako haitabaki vile tena.
Receive the anointing for restoration.
Pokea upako wa uregesho kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I command the power of restoration to locate you in the name of Jesus.
Ninaamuru nguvu ya uregesho kukutafuta kwa jina la Yesu.
May the grace of God work for you.
Wacha neema ya Mungu ikakufanyie kazi.
May the blessings Of God locate you wherever you are.
Wacha baraka za Mungu zikutafute.
I command your finances to relocate you in the name of Jesus.
Ninaamuru fedha zako kukutafuta kwa jina la Yesu.
I command God's favor to work for you in the name of Jesus.
Ninaamuru kibali cha Mungu kukufanyia kazi kwa jina la Yesu.
Receive the blessings of God.
Pokea baraka za Mungu.
Receive the anointing of God.
Pokea upako wa Mungu mahali popote ulipo.
Wherever you are, receive your anointing of God.
Pokea upako wa Mungu.
I disconnect you from failing, from failure to success.
Ninakuondoa kutoka katika kushindwa, kutoka kushindwa hadi kwa mafanikio.
I disconnect you from sickness to divine healing.
Ninakuondoa kutoka kwa magonjwa hadi kwenye uponyaji wa kiungu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, receive your healing.
Pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Inua mikono yako, mshukuru Bwana, mwambie Bwana, nakataa kurudi nyuma, nakataa kukaa kalia kiti cha zamani, nakataa kuishi katika hali ambaye Mungu niliyesikia watu wakisema, katika jina la Yesu. Somebody worship him, worship him, worship.